Bwana, ubingwa lazima uende Jangwani, lakini mimi ni Tomaso, siamini mpaka nihakikishe mechi ya mwisho ndio nimekosa ubingwa. Ni sehemu ya mazungumzo ya shabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia shabiki wa klabu ya Simba. Hii ni Fair Play Interview. Hawa ndio ambao leo walikuwa na shughuli yao, lakini hawa ndio wananifungia mimi shughuli yangu. Mzee wa saluti uko na mwanao wa klabu ya Yanga.
Yes. Last born huyo.
Sasa last born huyo huko. Bwana, nyinyi ndio mlikuwa mna mchezo leo.
Yes.
Mlimkaribisha mgeni wenu klabu ya Yanga, mtani wenu, na matokeo yakawa kwenu.
Ndio.
Mara ya mwisho Simba anaifunga Yanga, kama sikosea, ni Meddie Kagere anapiga kichwa, Ramadhani Kabwili golikipa wa klabu ya Yanga.
Yes. Aya. Meddie Kagere anatetema.
Ba uacha we
Watu kwanza kutetema ameanza Meddie Kagere.
kabla Mayele basi kila kitu
Bila shaka ukisikia we Meddie Kagere anatetema.
Hashimu Ibwe huyo.
Ndio, aha. Kwa hiyo watu wasijitoe akili, wasianze oh kutetema ni nani? Hapana. Kutetema kumeanza kwa Meddie Kagere.
Baada ya ukame mrefu sana kumfunga Yanga, leo wana Simba mnaona jua leo.
Trending ya sasa hivi kuna kamsemo kwa alikuwa kanasema nina ukwiru nina ugwadu ugwadu ugwadu.
Kwa hiyo leo
Nimefurahi sana. Nilifanya interview siku mbili tatu, vyombo vya habari vilikuja ofisini kwangu, nikawaambia hivi, mechi hii kwa watu wanaobeti naenda kushinda handicap. Bila shaka nikisema handicap watakuwa wameshajua, yaani ni goli 2, 3-1, 2-0 la kwanza.
vizuri sana
Alafu la pili nikasema mtani na mfunga hata kabla dakika haijaisha. Yaani mpenja anaanza ile hujambo, asalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ulipo, mtani anafungwa. Yakaja kutokea, yaani mpenja anaanza hello Tanzania, hello Dar es Salaam, hujambo, asalamu alaikum, amani iwe nawe, tayari mtu
bwana,
yeah. Kwa hiyo all in all nimefurahi kabisa. Alafu kingine kilichonifurahisha zaidi ni mazoea ambao waliokuwa wametuzoea. Hilo lililonikera zaidi, wachambuzi wote kasoro mchambuzi mmoja Farhani Jeyala wa Clouds ndio alisema Simba ina nafasi ndio inaenda kushinda, lakini wachambuzi wote walisema Simba anaingia kama underdog anapoteza mechi. Kwa hiyo Mungu si Asumani, na siku tunasema mpira kuimba kupokezana au kulia leo atalia huyu, ndio mambo ya mpira jinsi yalivyo. Ndio maana na mshukuru sana ndugu yangu Lastborn K4, msemaji wa tawi bora la Yanga, wanasema unbeaten, wamepata chuma kimoja kizuri sana. Ni mtu ambaye anajua mpira vizuri, ndio maana asilimia kubwa nichunguze sana, huwa nakuwa nafanya interview peke yangu, na kama sijafanya interview peke yangu basi nitakuwa na mtu ambaye anajua mpira, anaweza kutambua hii ni mchele, hii ni chuya, hii ni almasi, hichi ni kipande cha chupa. Tunasema Mwalimu Kashasha marehemu alikuwa anasema kwako Jese. Sasa na sasa hivi na mimi niseme kwako Lastborn, unasemaje?
Vipi mzee?
bwana, mambo safi, lakini kwako kuna namna ambavyo leo furaha ile yako niliyoizoea sijaiona. Najua matokeo ni mchezo wa mpira una matokeo matatu, lakini katika matokeo matatu sio kutana na mtani yanaumiza kidogo, wewe umefungwa. Wewe ni mtu wa boli bwana, matokeo 2-0. Wakati mchezo hujaanza, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga hapo nje ya uwanja walikuwa wanasema kwa kikosi hichi kisasi kinakwenda kulipwa, wakiwa na maana zile goli 5 walizowahi kupigwa Yanga miaka karibuni kina Emmanuel Okwi, kina Juma Kaseja, kina Mafisango na kina Piri yule kina Sunzu wa kipindi kile lizingelipwa leo, lakini mchezo umeisha, Simba 2 nyinyi 0. Nini ambacho kilikosewa leo ama nini ambacho hakikuwa sawa kwa klabu ya Yanga?
Kwanza tumefungwa, yani no way out, lazima tukubali tu mtani katufunga. Tuangalie mechi zinazokuja. Kwa matokeo nimeyapokea kwa mikono miwili. Young Africans wameingia, wamecheza mpira. Mungu alikuwa upande wa Simba, Simba amepata magoli. Tunaendelea kuangalia michezo inayokuja. Simba walikuwa vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo, wamekuwa na mchezo mzuri sana, wameconvert kila nafasi walikuwa wanaipata, walikuwa wanajaribu convert kwa mabao. Katika nafasi walizokuwa na convert, wameconvert mbili, wamepata magoli mawili safi ambayo hayana hata mukshedede kusema kwamba kulikuwa kuna upendeleo, kulikuwa kuna nini, huwezi ukalaumu. That's why unaona magoli yanafungwa, hamna mchezaji wa Yanga ana react kwa mwamuzi kwamba limefungwaje, lilikuwa la utata, kwamba wameridhika. Kwa hiyo tuwapongeze Simba, walikuwa na mchezo mzuri leo, walikuwa wako vizuri sana kazini leo. Wamefanya matendo yao kwa usahihi, wamepata magoli mawili, wamepata pointi 3.
Kwangu kwa sababu ya muda pia sitaki niwachoshe sana, mnaelekea kwenda kupumzika na kujiandaa na mambo ya daku baadaye sana. Nini inakuwa ni moment yako? Yaani mchezo umeisha, lakini Kipi kiwe kizuri au kibaya unaondoka nacho kama kumbukumbu ya mchezo wa leo?
Yanga hawaachi kuingia kwenye mechi na overconfidence. Unajua mechi hii tumeingia na overconfidence. Kuanzia mashabiki angalia status, tumekuja wengi kushinda Simba, tunaanikiza kuanzia tumeingia kiwanjani mpaka mpira unaanza. Ukimsikiliza kila shabiki wa Yanga, expectations zake zilikuwa kubwa kama unavyosema kwamba Yanga walikuwa wanaona leo ndio siku yao ya kulipa kisasi kile cha 5-0. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni expectation, overconfidence. Hata ukiangalia posti za wachezaji wa Yanga jana usiku, kina Musonda, kina Mayele, kina kuonyesha ni wachezaji ambao wameipania mechi kuliko kumheshimu mpinzani. Kwa hiyo usipomheshimu mpinzani kwenye mpira wa miguu utafungwa. Goli la kwanza anapiga cross Ntibanzonkiza, Inonga anaruka free header, hamna beki anampa Mukshe Dede yoyote ya yeye kumfanya yeye asiupige ule mpira vizuri. Anapiga mpira kichwa kizuri, anamfunga goalkeeper wetu namba 1 Diarra kwenye dakika za mwanzoni za mchezo. Kama unavyojua mpira wa miguu ukifungwa dakika zile 15 za mwanzo, wanakutoa katika malengo yako ya mechi husika. Kama ulikuwa umeshapanga utapress muda fulani, utaenda kushambulia muda fulani, muda fulani utazuia, utapaki basi. Unapofungwa tu, unapo concede goal tu dakika za mwanzo za mchezo, inaharibu expectations zako zote ambazo umejiwekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo ndio kilichokuwa kimetokea ndani. Kibu Dennis ana drive, anapiga mkwaju, anafunga goli la pili, Simba wanaondoka na pointi 3. Kiroho safi, yani wamecheza mpira mzuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Walikuwa kwenye matendo, wako sharp ku react. Angalia Mzamiru akipoteza mpira anavyo react sharp, anaupata mpira. Angalia sasa Aucho. Aucho anapoteza mpira, anategemea Bangala azuie, sio yeye tena. Yani anapoteza mpira, confidence inashuka. Ndio madhara ya kuingia kwenye mechi over confidence. Kutana na mpinzani ameturn up, umeisha. Simba wangeweza kupata magoli matatu, manne mpaka matano. Angalia zile mistakes alizokuwa anafanya Dickson Job. Mistake ya kwanza ameichop mpira, mwamuzi anasema ni faulu amefanyiwa na Chama, lakini kwangu mimi haikuwa faulu. Chama angeweza kudrive mpira na kwenda kufunga goli. Angalia on target ya Jean Baleke inakula Besela. Job anafanya mistakes, anaacha mpira unaenda kati, unakutana na Jen anapiga mkwaju unaenda kula Besela. Kwa hiyo tungeweza kufungwa 3, 4 mpaka 5, ila kwa sababu ni Mungu alishaandika Young Africans tutapoteza kwa magoli mawili. Mchezo umeisha, tumepoteza kwa magoli mawili.
Ndoto ya ubingwa bado iko hai?
Yes, ndoto ya ubingwa iko hai, lakini tutapata kwa mbinde. Unajua tutatetea ubingwa wetu kwa jasho na damu. Kwa sababu zimebaki mechi 4, moja nyumbani, tatu mbali na nyumbani. Nikimaanisha away games. Zile mbili za Mbeya City, ile moja ya Elite Stadium. Sio mechi nyepesi kama unavyoifikiria. Ni mechi ngumu. Ukiangalia Nickson Kibabage saizi yuko kwenye form, Batambu yuko kwenye form, Gian yuko kwenye form, Meddie Kagere anafunga magoli, kuna yule midfielder wao tishio Bruno Gomes Barrosa. Lolote laweza kutokea, wanaweza wakakufunga umebaki tu umesimama pale. Kwa sababu umeshajua wewe ni Young Africans utapata pointi 3. Sio rahisi, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo mgumu sana. Kwa hiyo bado natazamia hiyo mechi ni mechi ngumu katika mechi 4 zilizobaki. Kuna mechi ya Dodoma Sofa, unaweza kusema ni kiwanja chetu cha nyumbani, tunaweza tukajitutumua tukapata pointi 3. Kuna zile mechi mbili za nyumbani. Mbeya City tumetoka kutetea, tumetoka kushinda ubingwa wa ligi kuu NBC. Hatukuweza kupachika nani kushinda kupata pointi 3. Tumemaliza draw tukakabidhiwa kombe letu. Angalia misimu ya nyuma kama mitano minne. Tumeshindwa kupata matokeo kwenye uwanja wa Sokoine dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo ni mechi mbili ambazo ni hatari. Tanzania Prison rhythm yao imepungua, tunaweza tukapata pointi 3. Kwa hiyo tutatetea ubingwa wetu lakini kwa mbinde sana mzee.
Man of the match kwako?
Man of the match leo kwangu mimi ni goalkeeper wa Simba. What a keeper. Anafanya mikimbio sahihi, akiona striker anakuja, anajiposition kwenye goli, ana papara, anafanya saves za maana. Mabeki wakikosea kina Inonga, kuna muda wanakosea. Kina Inonga ni wakubwa sana by far, lakini anawagombeza, anawaambia amefanya kosa 1 2 3. Ndio goalkeeper wa mpira wa modern football anatakiwa awe vile. Unaongea na mabeki zako. Na mabeki wamemlipa, walikuwa wanafanya tackling, wanafanya kila kitu baada ya yeye kufoka. Kwa hiyo ni bwana mdogo ambaye anakuja vizuri. Simba wakimwamini kwenye mechi 3 mpaka 4, na imani anaweza hata akabiti quality na Manula, kwa sababu Manula sasa tushamzoea sana na mistakes zile za ambazo zinajirudia sana. Ashako hamna kitu kinamdai kwenye mpira wa Tanzania, ashafika robo finali kadhaa, ashachukua ligi kuu hapa mara kibao. Kwa hiyo nadhani sasa hizi Simba ni changamoto mpya ya kumpa sasa Ali Salum nafasi. Angalia mechi ya Ubaruku. Adamu Adamu anafanya kila kitu striker anatakiwa kufanya, lakini anashindwa kuingiza mpira kwenye nyavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna modern goalkeeper ambaye anajifunza kwa kaka yake Manula, anamwangalia Diarra, yuko na mwalimu mzuri wa magolikipa na nani yule alitoka Young Africans akaenda Simba. Kwa hiyo anakuja vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi leo at least anaweza sio na mchezo mzuri, lakini kwa matendo yake sahihi aliyoyafanya kwenye mchezo wa leo ana deserve kuwa man of the match. Kama sio yeye sasa, kwa kuangalia namba, kwa sababu tunaangalia namba, yeye anaweza kawa yuko kwenye 7 ya 10, lakini kuna mtu alikuwa kwenye 8 ya 10. Mzamiru kamvuruga sana Khalid Aucho. Yani niwe mwazi, Aucho sio yule Aucho ninayemjua mimi. At least muda, na ukiniuliza kwa Yanga mimi nitakwambia at least man of the match anaweza akawa ni Mudathir Yahya. Kwa dakika chache tu alizoingia kwenye baada ya kufanywa substitution, alikuwa akipoteza mpira anahakikisha kabisa nimeupoteza, sio anaupoteza na relax. That's why alikuwa na win kwa watu wengi. Amewin kwa Zimbwe zaidi ya mara 3 mara 4, kwa Kapombe kabla hajatoka mara 3 mara 4. Kwa hiyo leo alikuwa na mchezo mzuri kwa muda ule alioingia, alicheza vizuri. Kwa hiyo naweza nikampa angalau 5 kwenda juu ya 10 kwa wachezaji wa Young Africans.
Man of the match.
Muzamiru Yasin Saidi Selemba, bila shaka alipokuwa na kichafua pale katikati, bila shaka no doubt. Lakini all in all niwaambie Empire Lokoma TV, Lokoma TV hii ni lulu inayotembea. Angalieni washabiki wa kuwaoji, angalieni mpate madini. Huyu mimi naweza nikasema nisimpe kichwa sana, kuna wachambuzi wengi anawashinda, ni basi tu bado ni fursa, lakini namtakia kila laheri. Lakini tunawaomba washabiki wa Simba samanini jamani, kwa ushindi wa goli chache, samanini. Tukikutana dabi ijayo nadhani tutampa surprise mama.
Mashabiki wa Simba kwa kuwafunga Yanga tena goli 2-0. Mimi kwangu huyu ndio man of the match, man of the show. Simba Yanga pia ni mkono basi tuone ni fair play. Hadi wakati mwingine bwana we, nyuma ya kamera Kisingo Grafa Zima.
You have to appreciate of what people they are doing.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.